Naitwa Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda.
Ah, hapana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ingelikuwa ni mimi nimepata nafasi ya kufikia Mr. William Ruto vile ule kijana alienda akamfikia, walai mimi ningekwama kwa shingo yake mpaka nyambe. Mimi singemwachilia kwa sababu mali William Ruto amefikisha wananchi si mali pazuri. Na kabla nisonge niende kwa mada, Mr. Speaker, tarehe 31st tuko Machakos, linda mwananchi.
Kabisa.
Na nataka kuambia huyu mwanamke anaitwa Wavinya Ndeti, nimesikia umepanga goon Machakos. Nataka kukuambia hivi, wale maguni wenye umepanga hawawezi kutoshana na wale goon wenye Atandi alipanga Kisumu na tulipita na wao.
Wakamba hakuna guu.
Sasa nakuambia hivi, wacha kusumbua Wakamba kuwapeleka kwa vita yenye hawatawezana nayo. 31st tuko Machakos na tunachapa na tuko hapo kulinda wananchi. Wacha niende kwa mada, Mr. Speaker. Nasikia huyu senator wa Siaya anasimama akisema anataka tena kiti ya useneta. Mr. Speaker, huyo Oburu peke yake ni self confused, hata yeye mwenyewe hajijui. Kwanza nataka kuuliza Oburu kitu moja, unataka kusimama kama senator na hata hiyo kiti yenye umekalia saa hii haukupigiwa kura, ulisukumiwa na ndugu yako hivi, wewe ulipewa kama Kiwete. Sasa saa hizi unadhani ni nani anakujua atapanga line akupigie kura kama senator? Nikuuliza swali moja hivyo Oburu, wewe unapanua mdomo ukisema unataka kiti ya useneta, nani amekwambia 2027 itapata kama uko sawa? Oburu, Oburu, ninakwambia hivi, wewe tulia, afya yako, miaka yako haikuruhusu kuongea sana bwana.
Wewe ni mchawi. Ndio muue.
Wewe hiyo kiti ya seneta wachia Walter achukua asubuhi na mapema.
Sasa tena sio Oria.
Walter ni nani?
Nikitoka
Tena sio
Wacha
hapo,
Oria.
kupanga Siaya wewe.
funga mdomo.
Huyu ni wa Homa Bay,
Enda
Mr.
ameolewa
upike.
Speaker,
Machakos.
Wewe wewe Oria,
wacha niongee, funga mdomo.
Enda upike.
Oria. Huyu Oria mwenye ako na kofia.
Order. We.
Mr. Speaker,
Wewe kibogoyo, nyamaza hapo.
We Oria. Huyu anataka kumaliza uingie, tunataka kufunga.
Speaker, namaliza nikiambia Oburu kitu moja. Hakuna siku hata moja party leader ashawahi simama akisema nataka kiti ya useneta, kumaanisha unachanganyikiwa, haujui chenye unataka, haujui kwenye unaenda na haujui hata uko wapi. Saa hizi unasimama ukisema ati unaita aspirants, ukiwaongelesha na unawahakikishia kuwa utahakikisha wakuwe kwa debe, kumaanisha saa hizi hao wenye unafanya nao kazi ni machungwa, hao wenye unafanya nao kazi si watu. Mr. Oburu, tafadhali enda hospitali wakuangalie, wacheka kileo kama iko sawa ama iko sawa. Sisi hapa mahali tumefika, hatutaki machanganyiko. Tuko sawa na tuko reloaded, tuko na party leader wetu ambaye ni James Aggrey Orengo, na yeye ndiyo incoming president 2027.
We Deno, si wewe ndio unanifuata? Ama niache uende?